Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi. Baba, tunakuinua na kukubariki, mwaminifu wewe uliye Jehova. Asante kwa ajili ya ukuu wako na uweza wako Bwana katikati ya kuipandia Tunduma FM. Baba, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, sipi nafasi nguvu za giza, mitandao yote ya adui. Baba, isipate nafasi, na alika uweza wako na nguvu zako tawale Baba na kumiliki katika neno lako ambalo Baba umelikusudia katikati ya mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Mungu mtakatifu wewe uliye Bwana, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba nikiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama kawaida ya mwalimu, tunakuwa na kichwa cha somo, jinsi ambavyo unahitaji kujua namna ambacho tunachohitaji kukifundisha. Kichwa cha somo ni maisha ya vijana katika utumishi wa kumjua Mungu kibibilia. Maisha ya vijana katika utumishi wa kumjua Mungu kibibilia. Si jambo jepesi sana hiki kitu watu wengi kufundisha, ni kitu ambacho unahitaji leo kujifunza zaidi namna ambavyo vijana, namna ya kumjua Mungu kibibilia. Hakuna kitu ambacho ni kitu hatari katikati ya maisha ya mwanadamu au kwenye misingi ya mwanadamu yanajengwa na misingi ya ujana, kwa sababu ndani ya ujana au ndani ya utoto ndiko ambako chemichemi ya kile ambacho unahitaji kujua ni kwenye habari ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia imeeleza mambo mengi juu ya habari ya vijana, maana shetani anawatafuta vijana kwa nguvu, lakini pia Mungu anawatafuta vijana wenye nguvu. Maana Biblia imewasifia vijana kwamba ni vijana wenye nguvu, lakini pia naye shetani anatafuta vijana kwa sababu akiondoa mfumo wa Mungu kwa vijana, anaona yeye kufanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni cha muhimu sawa na nyumba ambayo unayojenga, au unajenga orofa, unajenga ghorofa, au unajenga nyumba ambayo unaanza na msingi. Kwa hiyo unagundua msingi ukiukosea, ina maana umekosea nyumba, na msingi ukikosea, ina maana wa orofa kuweka nzege, kumwaga ile nzege chini na kuchimbia zile nondo, ina maana umeshakosea ujenzi. Kwa hiyo ukikosea kwa vijana namna ambavyo wanahitaji kujengewa msingi, umekosea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu kupita Kutoka 20 ule mstari wa 3 ndio ambao tuanze nao. Kutoka 20 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kutoka 20 ule mstari wa 3, neno linasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi ambayo Mungu alikuwa anasisitiza juu ya habari ya mwanadamu, juu ya kumtegemea yeye 100%. Na anawaeleza wana wa Israeli kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi, kwa sababu ninachotaka kukuelekeza wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM ni hiki ambacho Mungu anasema, Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Mungu hapendi kuwa na miungu mingine. Anaeleza, anasema ila yeye. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kumilikiwa na miungu mingine ni kwamba ina affect au inaleta shida kwenye maisha ya vijana na inaleta shida kwenye maisha ya watu wazima. Lakini nachotaka kuweka ni juu ya mazingira ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akiharibu vijana anakuwa anaharibu kweli kweli, kwa sababu Mungu anategemea nguvu za vijana. Kwa hiyo kama Mungu anategemea nguvu za vijana, kwa hiyo naye shetani naye anategemea uwepo wa vijana. Kwa nini? Kwa sababu vijana unagundua hawataki kwenda kanisani. Vijana hawataki kumwabudu Mungu, anaona ni kama kumwabudu Mungu ni kama kumepitwa na wakati. Lakini ndani yake ambayo kama mwalimu lazima uchimbue ili ujue chanzo chake ni nini. Unagundua chanzo chake ni usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo ndani yao unakuta kitu kinachomiliki kwao ni miungu. Kwa hiyo miungu ikimiliki maisha ya vijana, unajishangaa vijana hawawezi kueleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hawawezi kueleweka, unajishangaa sasa hawana namna ambavyo wanaweza kufanya, na hata ukimuuliza, kwa sababu anagundua kile kitu anachokifanya naye hapendi, lakini anakifanya. Kwa nini? Kwa sababu ni miungu, ndiyo sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi fikiri kwamba kijana umemzaa vizuri wala hana shida yoyote, lakini ghafla shetani amepandikiza vitu vyake, miungu mingine imepandikiza vitu vyake vya kutokumtaka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho si chepesi sana kwa jinsi ya mwili, lakini si chepesi sana kwa jinsi ya kuyaishi hayo maisha, kwa sababu unagundua vijana wana shida sana. Kwa nini? Kwa sababu miungu mingine ndiyo watawala. Na akifikiri sana, unajishangaa anasema ninataka nikaokoke, alafu ghafla hawezi kuokoka, hawezi kuendelea na uokovu. Saa nyingine atataka tu kusali ili aone kama naye anaenda kanisani, lakini matokeo yake yamemilikiwa na miungu mingine. Kwa hiyo ile kumilikiwa na miungu mingine haiwezi kukupa matokeo. Inaweza kukwambia nenda kanisani, lakini unajishangaa naenda kanisani lakini ni malaya, anaenda kanisani ni mgomvi, anaenda kanisani ni mtukanaji. Kwa nini? Kwa sababu nguvu shetani anayohitaji ni nguvu ya vijana, jinsi ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mithali 20 ule mstari wa 29a, neno linasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Mithali 20 ule mstari wa 29a, neno linasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Kwa hiyo Mungu kwenye kuwapenda vijana anasema fahari yake ni kwa sababu wana nguvu. Ndiyo maana nimekuambia kati ya kitu ambacho kinachong'ang'aniwa katika ulimwengu wa roho ni nguvu ambazo walizonazo vijana. Kwa hiyo hizo nguvu walizonazo vijana zinang'ang'aniwa sana na shetani, lakini pia zinang'ang'aniwa sana na Mungu, kwa sababu anasema ni fahari nguvu ya vijana. Kwa hiyo nje ya hapo ndiyo maana unajishangaa vijana wanaharibika, na kwenye kuharibika vijana ina maana wanatangulia kuharibika, kwa sababu wakishaharibika, kwa shetani anatengeneza msingi, shetani anatengeneza mfumo wa namna ambavyo anahitaji kwenda.
Kwa nini? Kwa sababu huhitaji kuona namna ambavyo nyingine ambavyo nani atahitaji kumdrive yeye, na akimdrive yeye unajishangaa ni vijana ambao wanang'ang'ana kuvuta bangi, ni vijana ambao walevi, ni vijana ambao hawana. Kwa nini? Kwa sababu kinachong'ang'aniwa kwao ni zile nguvu ambazo za vijana zilivyowekwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema ni fahari ya vijana ni nguvu zao. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Kwa hiyo kama vijana nguvu zile zikaondolewa na miungu mingine, kwa maana hiyo kijana ataishi maisha ambayo si mepesi sana kwa jinsi ya mwili kuyasema. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta vijana. Kama anatafuta vijana, kwa maana hii kwamba usijaribu saa nyingine kumhukumu sana, kwa sababu amemilikiwa na miungu mingine. Kwa hiyo akishamilikiwa na miungu mingine ni kwamba kijana hana namna ya kutoka. Kwa nini? Kwa sababu miungu mingine ndiyo inayotawala maisha yake. Kwa hiyo kama inatawala maisha yake, lazima baba wewe uliokoka na wewe baba ambaye hujaokoka, lazima ujue matokeo ya huko mbele si matokeo mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi. Wengine wazazi wanaona vijana wao jinsi ambavyo wapo, basi wengine wanaamua kuzira. Huwezi kumzira kijana kwa sababu ni mtoto wako. Ni mtoto wako, na nguvu iliyoko kwake ambayo amevamiwa, na maana ni nguvu za giza. Kwa hiyo kama ni nguvu za giza, saa nyingine miungu ni ya ukoo wako, saa nyingine ni miungu ya ukoo wa mama yako, ya ukoo kwa mama, saa nyingine ni miungu ya ukoo kwa baba. Kwa hiyo ni kwamba naye hajitambui. Kwa hiyo kama hajitambui na wewe unaona ni jambo la kawaida, ni hatari sana, hasa kwenye maisha ya vijana, ni hatari sana. Hicho kitu lazima ujue wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Kati ya kitu ambacho shetani anang'ang'ana nguvu za vijana. Kwa sababu akishaimiliki ile nguvu, basi unakuta mwingine ndo hapo anapata na magonjwa, alafu mazingira yake, maisha yake hayaendelei tena. Alafu ghafla na wewe baba, kama umefika mahali sasa unaona ni kama mtoto, ni kama watoto au ni kama hawafai. Hapana, si kitu chepesi sana na si kitu kizuri sana kumzira kijana wako au kuzira watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuamini wewe mama, Mungu alikuamini wewe baba juu ya kupitisha hao watoto kwako. Kwa hiyo kama amepitisha hao watoto kwako, ghafla wewe unaambia sielewi, mimi sielewi. Wewe ndiye unayeelewa. Kwa hiyo kama wewe unaelewa hayo makosa anayofanya, ni rahisi wewe kuyasahihisha na kuona kijana akae kwenye mazingira ya kuona ni kama baba yake anamjali sana au mama yake anamjali sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi sana. Na mwingine unajishangaa matokeo yake jinsi anavyofanya. Akiona ameonana na watoto anakuwa ni mkali, wala hawezi hata kuwapa nafasi watoto. Kwa nini? Kwa sababu watoto wanavyoona baba na mama wanaona ni fahari kwao. Kwa hiyo kama wanaona ni fahari kwao, alafu ghafla wewe unakataa, unaona ni kama hao ni kama sio watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu Biblia imeeleza wazi, imesema mtoto mpumbavu ni wa mama. Lakini haimaanishi kwamba kama ni mpumbavu kwamba huwezi, kuna mazingira ya kukaa naye, kwa sababu ile kwamba amekupa kumzaa ni kwamba Mungu amewekeza akili kwako namna ambavyo unahitaji kuishi naye hata kwa madhaifu alionayo. Lakini ambacho najaribu kusema ni kitu ambacho unahitaji kujua namna ambavyo unahitaji kukaa na huyo na hao watoto wako, kwa sababu hao ni saizi yako, ndio maana Mungu amekupa. Haijalishi ni wakorofi namna gani, lakini saizi zako ni saizi yako. Kwa nini? Kwa sababu wametoka kwenye tumbo lako mama, Kwa nini? Kwa sababu wametoka kwenye viuno vyako baba. Kwa hiyo kama wametoka kwenye viuno vyako, si jambo jepesi sana kuwazira, kwa sababu haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtoto kavamiwa na miungu mingine, kavamiwa na miungu ya ukoo, kavamiwa na miungu ya mtaa, kavamiwa na miungu ya taifa, alafu ghafla wewe umemzira, ina maana unampoteza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi sana kwa jinsi ambavyo unahitaji kujua, na nimesema si watu wengi kufundisha haya masomo. Najaribu kucheki kwa jinsi ya walimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikiingia ndani, kitu kinachotokea nikiingia ndani, watoto wengi, mwingine anakamata huku, mwingine anakamata huku, mwingine anakamata huku, mwingine kwenye shingo, anajaribu tu kwamba na maana ni enjoy na baba, anajaribu tu kwamba nikae namna gani, wote. Kwa nini? Kwa sababu naonyesha upendo kwao. Naonyesha upendo kwao. Kwa sababu nisipoonyesha upendo, kama ninafika wanaweza kawa nakimbia. Na ndio maana wengi wanapenda kucheka na mimi kwa nini? Kwa sababu si jambo jepesi kwa watu wengine ili jambo kuliweza. Ni jambo ambalo jepesi. We mtu umetoka unamzira mtoto, unazira watoto wako, haipendezi, kwa sababu Mungu amekuamini. Sasa kama Mungu amekuamini, amekupa hao watoto, hata kama ni walevi, hata kama unaona tabia zao ni mbaya, lakini umewazira watoto, pelekeni kwa Mungu. Ndio maana vile ambavyo saa nyingine wewe unakataa kuokoka, ndio matokeo hayo. Ndio maana nilifundisha siku moja nikawaambia, hakuna mtu anayependa uchawi, lakini anajishangaa tu mtu amekuwa mchawi, alafu amebeba uchawi wa kwa mama yake au kwa baba yake, alafu mtoto ghafla anazaliwa ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwingine akicheki namna hivyo anaona ni kama jambo la kawaida, lakini sio jambo la kawaida. Hakuna mtu anayetaka kuzaliwa eti awe mchawi, hayupo. Lakini unajishangaa tu tayari ni mchawi. Kwa nini? Kwa sababu miungu mingine imeweka vitu vyao ambavyo ni uchawi, imeweka kwao, kwake, kwa kijana. Kwa hiyo namna gani ambavyo unahitaji kutoka, lazima wewe uliye mtumishi wa Mungu una kazi ya kuomba toba. Una kazi ya kuomba toba juu ya vijana, una kazi ya kuomba toba juu ya ukoo wako, una kazi ya kuomba toba juu ya baba yako, juu ya mama yako. Kwa nini? Kwa sababu vile ambavyo saa nyingine wewe hauelewani na watoto wako, ndivyo ambavyo na baba yako walikuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikiri ni fashion, sio fashion, lakini ni miungu mingine ambayo inakufuatilia, ambayo si mizuri. Huyo mtoto wako uliyemkatia tamaa, au watoto uliowakatia tamaa, ni kwamba Mungu yupo tayari kumrudisha kwenye system, ila tu fanya mazingira ya kuwa pamoja na hao watoto, maana onyesha upendo kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya upendo hustiri na hasira. Kwa nini? Kwa sababu upendo unavuta kitu cha Mungu. Upendo unavuta amani ya Mungu. Lakini ndani yako kukiondoka upendo, ina maana hakiwezi kukusaidia wewe mzazi, hakiwezi kusaidia wewe mama, hakiwezi kusaidia wewe baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu lingine, Mithali 4 ule mstari wa 13. Sikiliza ninyi vijana. Neno linasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Neno linasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unahitaji kukamata wewe kijana ambaye uko kwenye masomo, wewe kijana ambaye uko shuleni, wewe kijana ambaye uko sekondari. Hakuna kitu ambacho baba unahitaji kumsisitiza mtoto juu ya kukamata sana elimu. Hivi ni vitu ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia ili watu waweze kujua vitu vya muhimu vya kukamata. Kwa sababu neno linasema mkamate, Mithali 4 ule mstari wa 13, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako.
Kwa hiyo kwenye kukamata elimu, ina maana ndani yake kumebeba uzima. Kwa hiyo ukiona mtoto anakamata sana elimu, ina maana ndani yake kumebeba uzima, kumebeba kujitambua. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya elimu na maana kuna matokeo ambayo Mungu anaachilia kwake na anaachilia na uzima. Kwa hiyo kama baba huwezi kumsisitiza mtoto namna ambavyo anahitaji kukamata sana elimu, hii ni kibibilia, unakuwa unakosea sana. Kama mama, kama huwezi kumsisitiza mtoto kushika sana elimu, hiyo unakuwa unakosea sana. Wewe kijana ambaye huwezi kukamata sana elimu, wanakulazimisha, si kitu chepesi sana, si kitu kizuri sana kwako. Maana neno linasema mkamate sana elimu, maana usiache aende zake. Kwa maana hii imebeba ndani yake, imebeba uzima. Kwa hiyo kama imebeba uzima, si kitu chepesi sana. Wewe kama unakikimbia hicho kitu, kinakuwa hakipendezi machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hapapendezi machoni pa Mungu, lazima wewe kijana shika sana elimu. Kwa nini? Kwa sababu shetani akikuvuruga kwenye elimu, ina maana amekuvuruga kwenye akili zako zote. Shetani akikuvuruga kwenye elimu, namna ya kufikiri na namna ya kujua, ina maana amekuvuruga kitu kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu elimu inasema mkamate sana elimu, simwache aende zake. Mshike sana elimu, maana yeye ni uzima wako. Kwa hiyo kama ni uzima wako, wewe ambaye uhitaji kusoma lakini uko nani, kamata kile ambacho baba anaeleza. Ninashuka huko chini na kukueleza zaidi na zaidi na zaidi juu ya habari ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu shetani anawinda kile ambacho Mungu amekiachilia kwako. Kwa hiyo vile ambavyo baba yako anakuagiza, vile ambavyo baba yako anakuelekeza, vile ambavyo baba anasimamia ni maono ya kwako, anasimamia ni vision, anasimamia vision ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake anasimamia uzima wa kwako, ili usiweze kwenda kinyume nawe na yeye, usiweze kwenda kinyume na maono ambayo Mungu amekukusudia katikati ya kuishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, kaa ukimsitiza mtoto ashike sana elimu. Lakini wewe kijana shika sana elimu, kwa sababu akiondoa kile ukiona, maana baba yako anakufokea au mama yako au anayekusomesha mlezi au yoyote anakufokea, ni kwamba anasimamia maono yako, anasimamia maono yako ambayo ni faida yako, ni faida yako sana. Na ndio maana najaribu kukaa na vijana wangu, watoto wangu, najaribu kukaa nao sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku nawaelekeza juu ya habari ya utumishi, kwamba habari ya utumishi ndio namba moja. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu limeeleza wazi kwenye Mathayo 6:33 imeeleza, inasema bali tafuteni kwanza ufalme wa Mungu ndipo vingine vifuate. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho ni cha kwanza kutafuta kwenye maisha ya mwanadamu ni kumtafuta kwanza Mungu. Kwa sababu, na ndio maana unakuta watu wametafuta vitu vingine, ndio maana wanakwama. Kwa sababu sheria, ukianza kufungua Biblia, sheria ya Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wangu ndipo vingine vitafuata. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho nawaelekeza wao watoto wangu ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Lakini pia najaribu kueleza juu ya habari ya elimu kwamba kesho na kesho kutwa tutabaki mimi na mama wote, kila mmoja wa kike ataolewa, ataenda kwa mume wake, lakini wa kiume ataoa, ataenda kwa mke wake wa kiume, na atakuwa na mke wake. Kwa hiyo watakuwa na maisha ambayo saa nyingine wao wanakuwa wana maisha ya kwao ambayo wala hamna nani. Kwa hiyo vile ambavyo nawaambia someni na kuendelea kusoma na zaidi na zaidi, simaanishi nasomesha vile ambavyo wanahitaji wao kutembea kwenye neno, lakini hawezi kutembea kwenye vision ya neno kama hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya ajenda kubwa kwa watumishi au ambao wewe sio mtumishi, Ina maana ni kumsisitiza mtoto kumjua Mungu. Maana kumbuka kichwa kinasema maisha ya vijana katika utumishi wa kumjua Mungu kibibilia. Ndicho kichwa kinachosema. Kwa nini? Kwa sababu asipomjua Mungu, ina maana ni kwamba hawezi kusimamia kwenye maono yake. Kwa nini? Kwa sababu shetani ataiba yale maono na ataondoa yale maono. Unajishangaa mazingira yake yalikuwa ni mazuri alafu yanaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake vision, ndani yake ule mpango ambao Mungu ameukusudia kwake unaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo hajatafuta kwanza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua sana juu ya habari ya utumishi. Mambo ya utumishi ndiyo top, mambo ya utumishi ndiyo last. Hakuna kitu kingine hapa duniani ambacho kinaweza kaongezeka kwako kama unamkataa Mungu. Na ndio maana yote masumbuko hayo unayokutana nayo nyumbani, yote masumbuko unayokutana nayo na wazazi na watoto na vijana wako wote, ni kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani ya vijana kama unakuta kutokumjua Mungu, watu wanaachana, wanaamua mume na mke kuachana. Yote ni dalili ya kutokumjua Mungu. Kwa sababu kumjua Mungu kunakupa matokeo mazuri ambayo hamwezi kuachana. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja atamjali mwenzie. Kwa nini? Kwa sababu adui anaondoa, anaanza kusema huyu mwanamke sio mzuri. Adui anaondoa kwamba huyu mwanaume sio mzuri. Lakini kinachotokea ni kwamba hasara kubwa inakuwepo ni kwa watoto. Kwa nini? Kwa sababu watoto hawawezi kuishi vile ambavyo walivyokuwa. Mwingine atang'ang'ana ataenda kwa baba, mwingine atang'ang'ana ataenda kwa mama, lakini haimsaidii, kwa sababu ndani yenu ninyi mliotengeneza watoto ndio ambao mnahitaji na maana kukaa na watoto. Wote wanategemea hekima ya kwenu, wote wanategemea kile ambacho Mungu amewekeza kwao ili uweze kuwapa watoto wako, kwa sababu ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue sana wewe kijana. Mithali 6 ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, mwanangu, shika sana maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Mithali 6 ule mstari wa 20. Neno linasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno linatuagiza ninyi vijana ambao hamtaki kushika maagizo ya baba zenu na mama yenu, ni sheria za mama yenu. Ni kwamba inasema ni hasara sana, kwa sababu unahitaji kuzishika vile wanavyosema. Kwa nini? Kwa sababu wamepitia vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu wa vitu vingi ambavyo ninafundisha, hasa kwa jinsi ya ualimu wangu, kwa jinsi ya neno la Mungu. Lakini pia tuna watu ambao tunawafundisha, saa nyingine wanafanya kazi, wanahitaji kufanya kazi, wanatokeje kwa ajili ya kazi, lakini pia wanahitaji kutembeeje na Mungu. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao wanauliza maswali mengi namna ambavyo wanahitaji kutembea. Yote hiyo ni ualimu. Kwa hiyo baba anavyokuelekeza vitu ambavyo ni vya msingi, hivi ambavyo ni vya Mungu, lazima ukamate sana. Kwa nini? Kwa sababu neno linakuagiza, mwanangu, shika sana maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Na wewe unayenisikiliza ambaye una baba yako, hata kama wewe ni mkubwa, hata kama hakuna mtu mkubwa kwa baba, hayupo. Kwa hiyo kila mmoja anaitwa mwanangu. Kwa nini? Kwa sababu sheria, hakuna mtu mkubwa kwa baba. Kwa hiyo lazima ushike maagizo ambayo baba yako na mama yako wanakuelekeza, kwa sababu ndiyo yanakutengenezea mazingira, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akawa anakupa vitu vya kukupoteza. Anakupa vitu vya kukujenga ili kesho uwe na maisha yako mazuri. Anakupa kitu cha kujenga ili uwe na afya nzuri. Anakupa kitu cha kukujenga ili uwe na matokeo mazuri ya kusema kweli ni mtoto wa fulani yuko vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ya vile ambavyo Mungu anahitaji kutembea na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ni mwisho. Mungu yeye ni last. Kwa hiyo kama ni last, lazima ujue na namna ambavyo unahitaji kwenda. Kwa nini? Kwa sababu nasema mwanangu, shika sana maagizo ya baba yako Kwa hiyo wewe mtoto, wewe vijana ambao hamwezi kushika maagizo ya baba yenu, kwa sababu ni hasara sana. Kwa hiyo unahitaji namna ambavyo unahitaji ili uende vizuri, nenda ukaokoke. Ukiokoka ndipo utakuwa na dira na system ya maisha yako mazuri, namna ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maisha bila Yesu ni bure. Usijaribu kujifariji kwamba namna gani ambavyo ipo, lakini najaribu kukwambia wewe kijana, maisha bila Yesu ni bure. Kwa nini? Kwa sababu ndo matokeo ambayo hayawezi kukupa kitu kizuri. Hayawezi kukupa kitu ambacho kinaweza kikakupa namna ya kutembea na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ndiyo mwisho. Mungu yeye ndo mratibu wa maisha ya kila mwanadamu. Yeye ndiye anayejua ubongo wako umekaeje. Yeye ndiye anayejua akili zako zimekaeje. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye aliweka. Usijaribu kwamba shetani hata inzi hakuumba hata inzi, hawezi kuumba hata inzi. Kwa nini? Kwa sababu ni matokeo ya vile ambavyo, jinsi ambavyo unahitaji kujua zaidi. Kwa nini? Kwa sababu nenda ukaokoke ndicho ambacho kitakachokusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukijua, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, lazima ujue wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Si kitu chepesi sana. Mungu ni mzuri sana. Unahitaji kuokoka, sio kusali. Kusali hakukusaidii wewe kijana, kusali hakukusaidii wewe baba ambaye na wewe unapiga chenga, unasema kuokoka ni washamba, kuokoka ni washamba. Wewe vile ambavyo ulivyo, ndio maana watoto wako ni zaidi. Mwingine anasema wewe ni unafanya mambo ya uzinzi, alafu nagundua na watoto wako ndio wamezidi, wanakuzidi. Kwa nini? Kwa sababu mbegu inayoachilia kwa watoto inakuwa ni kubwa kuliko ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukifanya mbili, mbegu inaota mara 10. Kwa nini? Kwa sababu kacheki muhindi, ukipanda muhindi mmoja, kitu kinachotokea unajishangaa muhindi likubwa kabisa linajaa mpaka lita. Kwa nini? Kwa sababu ya vile mbegu uliyopanda. Kwa hiyo ukiwa unafanya habari ya kwenda kwa waganga wa vienyeji, kwenda kuona ni kama ndo fashion yako, ndio maana unajishangaa watoto na wao mpando wako uliopanda ndio maana kimeota, ameenda na wao kuharibika. Kwa nini? Kwa sababu naye anajaribu kuona, na maana kutegemea waganga ndo issue. Lakini aliyekipanda ni wewe. Kama mnazozana na mke wako, kama mnazozana na mume wako, anajua hii ndo issue, lakini kumbe mpando ule ni wa shetani. Kwa hiyo kama ni wa shetani, ina maana haukupi matokeo mazuri namna ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Waefeso 6:1 anasema watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ya kukaa siku nyingi katika dunia. Kwa hiyo haijalishi umezeeka, ila kama wewe ni mzazi, una baba, ina maana neno linakuagiza kaeni na watoto wenu, watiini wazazi wenu. Lakini nasema waheshimu baba yako na mama yako ili umri wako. Umewahi fikiri kwamba unaishi na baba yako vizuri? Mimi nina baba yangu, nina mama yangu ambao ninawaheshimu sana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao kumebeba mbaraka wa kwangu. Ndani yao kumebeba kitu kizuri sana changu. Na ndio maana nikienda nikionana nao, jinsi ambavyo ninakuwa na heshima kwao ni heshima ambayo si kawaida sana, lakini inakuwa ni heshima nzuri. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao wamebeba miaka. Kwa hiyo kama wewe unazozana na baba yako na mama yako, ina maana unapunguza miaka yako ya kuishi. Kwa nini? Kwa sababu ni Biblia imeeleza Waefeso 6 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, ili upate heri ya miaka mingi kuishi duniani. Kwa hiyo kama huwezi kumheshimu baba yako hata kama hasali, huwezi kumheshimu baba yako hata kama haendi kanisani, Biblia haijaagiza hivyo. Biblia imeagiza mheshimu baba yako na mama yako ili miaka ya kuishi umri wako uongezeke. Ndio maana ninyi watoto waheshimu baba yako na mama yako ili heri miaka iongezeke kuwa mingi Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu chepesi. Asante sana Mungu jinsi ambavyo anatupa namna ambavyo tunahitaji kwenda. Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe. Lakini cha msingi kikubwa sana, omba toba juu ya miungu. Omba toba, ndiyo maomba ambayo uende nayo, lakini ambacho kikurudishe kwenye toba, kikurudishe kwenye uhalisia wa maisha ambayo upate kwenye system ya Mungu, ili namna ambavyo unahitaji kwenda. Namba yangu ya simu ambayo unahitaji kuuliza juu ya habari ya neno lake hili, 0753 697 281, 0753 697 281. Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mungu wa mbinguni awabariki. Mtakatifu Muumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya neno lako ulioachilia kwa siku ya leo. Ninakutukuza na kukuamini Jehova. Pokea matukuzo, heshima na adhama ni kwako wewe uliye mwaminifu. Kupitia jina la Yesu nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Amen.